Naam, bila shaka umekuwa na Jumatatu murua, nikitegemea kwamba umzima buheri wa afya. Moja kwa moja sasa nikualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Tuwe sambamba kwa dakika zote 30, utakuwa nami Hashim Ibwe. Tuanzie hapa nyumbani. Mechi za wikendi hii za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinazozihusu klabu za Simba na Yanga zitapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam badala ya uwanja wa Uhuru kama ilivyokuwa hapo awali. Hii hapa taarifa zaidi kuhusiana na habari hiyo.
Hiyo inafuatia uwanja wa Uhuru kuwa na matumizi mengine ya kijamii, na wakati huo huo uwanja wa Taifa bado haujaruhusiwa kwa matumizi kufuatia ukarabati wa eneo la kuchezea. Yanga watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons ya Mbeya Jumamosi, wakati Simba watakaribisha Lipuli ya Iringa Jumapili katika mfululizo wa ligi kuu mjini Dar es Salaam. Taarifa kutoka bodi ya ligi ya shirikisho la soka Tanzania TFF imesema kwamba kwa sababu hiyo mechi hizo zitapelekwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kwa ujumla, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaendelea Ijumaa. Wenyeji Ndanda wataikaribisha Njombe Mji FC uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Mechi nyingine Jumamosi, Singida United watakuwa wenyeji wa Mbeya City uwanja wa Namfua. Mbao FC wataikaribisha Mwadui FC uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kagera Sugar wataikaribisha Stand United uwanja wa Kaitaba Bukoba, na Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa Majimaji katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Mzunguko wa 11 wa ligi kuu inayoonyeshwa moja kwa moja na televisheni ya Azam TV utakamilishwa Jumatatu ijayo kwa mchezo mmoja kati ya wenyeji Azam FC na Mtibwa Sugar uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ikumbukwe baada ya mechi 10 za awali, Simba Sports Club wapo kileleni kwa pointi zao 22 sawa na Azam FC wanaokaa nafasi ya pili kwa kuzidiwa wastani wa mabao, wakati mabingwa watetezi Yanga Sports Club wenye pointi 20 ni watatu.
Bingwa wa zamani wa michuano ya tenis ya Wimbledon kwa wanawake Jana Novotna amefariki hii leo akiwa na umri wa miaka 49. Kwa mujibu wa chama cha mchezo wa tenis kwa wanawake WTA, Novotna alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya saratani na mpaka anafikwa na umauti alikuwa amezungukwa na familia yake. Raia huyo wa Czech alitwaa taji la michuano mikubwa ya Wimbledon mwaka 1998 ikiwa ni baada ya kushindwa kufanya hivyo mwaka 1993 na 1997. Enzi ya uhai wake, Novotna aligusa mioyo ya mashabiki wa tenis pale alipobubujikwa na machozi baada ya kupoteza moja ya fainali za Wimbledon, yaani kwa mkali mwingine Steffi Graf mwaka 1993. Jana Novotna pia alikuwa ni mchezaji mzuri wa tenis ya wawili wawili, akitoa mataji makubwa 16 na kufanikiwa binafsi kushika nafasi ya pili kwenye viwango vya ubora wa dunia na nafasi ya kwanza kwa wachezaji wawili wawili. Kocha msaidizi wa timu za taifa za vijana nchini Oscar Mirambo ametoa tathmini ya kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 Kilimanjaro Warriors kilichokuwa kambini kujiandaa kikosi cha Olympic ya Tokyo 2020. Kikosi hicho cha vijana kiliingia kambini mapema mwezi huu kikiwa na jumla ya wachezaji 35 waliotoka kwenye timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara na kuchujwa mpaka kufikia wachezaji 25 watakaoingia kambini mapema hapo mwakani.
Pamoja na kuwa na changamoto nyingi kwenye kambi iliyopita, lakini tunafurahi kwa sababu muda ulimalizika, lakini pia tulifikia malengo ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu wote tunafahamu kwamba lengo la ile kambi ilikuwa ni kutafuta timu ya taifa ya vijana wa umri chini ya miaka 23, na sasa tunaweza tukasema tumepata grupu ya kwanza, grupu ambayo ina changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba ni lazima waendelee kuperform vizuri kwenye clubs level, kwa sababu haitakuwa mwisho wao. Tutakuwa tuna two way kwamba kuna wachezaji ambao mwisho wa siku watakuwa wanaingia kwenye timu na wengine itabidi watoke kulingana na namna ambavyo watakuwa wanafanya kwenye clubs zao. Lakini mpaka tunavunja kambi tumefanikiwa kubakia na vijana 25 ambao tunafikiri ndo watakaoweza kuitwa kwenye kambi ya kwanza ya maandalizi ajili ya hiyo Olimpiki ya mwaka 2020. Ilikuwa ni kambi yenye changamoto kwa sababu vijana waliokuwa wengi ndo kwa mara ya kwanza wamekuja kwenye timu ya taifa, hawajai kuwa kwenye setup ya timu zetu za taifa, kwa maana ya kwamba hawajapita kwenye under 17, hawajapita kwenye under 20. Sasa wamekuja kwa mara ya kwanza kwenye under 23. Kwa kwao changamoto imekuwa ni kubwa kwa sababu pengine ya aina ya training ambayo wamekuja kukutana nayo huku na training ambayo wameizoea, lakini pia lazima tukiri kwamba tulikuwa tuna double session katika almost kila siku, pia na yenyewe ni changamoto kubwa, lakini tunafurahi kwa sababu wiki ya mwisho ilikuwa ni wiki ambayo of course iliweza kuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani vijana walikuwa wameweza kupokea kile ambacho tumekuwa tunakifanyia kazi muda wote, na wao kuwa na nia ya kuimprove, na mwisho wa siku wameondoka wakiwa ni watu tofauti.
Shirikisho la soka nchini TFF limekamilisha kozi yake ya grassroots kwa makocha wa shule za msingi mkoani Lindi, ikiwa ni mipango yake ya kuifikisha elimu hii mikoani. Kutoka Lindi, taarifa zaidi anayo John Kasembe.
Akizungumza na Azam Sports, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini amesema jitihada hizo ni mipango ya shirikisho katika kutia mkazo mchezo wa mpira wa miguu kupitia eneo la grassroots.
Kwa hiyo tunajitahidi sana, kwa maana sasa haya ni katika malengo aliyoyaweka Rais Karia wakati anagombea, lakini sasa hii ni kampeni ya TFF kwa ujumla. Kwenye hii First 11 TFF inatia mkazo sana mpira wa vijana, lakini tunaamini mpira wa vijana hawezi kukamilika au kwenda vizuri bila ya kutia mkazo eneo hili la grassroots. Tunaamini vijana wale wanapoingia kwenye kundi la youth, yani wanapofika miaka 12 na kwenda juu, watakuwa wanafanya kitu sahihi kabisa.
Mafunzo hayo yaliwaunganisha walimu wa shule za msingi za mkoa wa Lindi. Mara baada ya kukamilika, wakaelezea umuhimu wa kozi hiyo.
Nilikuwa na knowledge ya michezo, lakini baada ya kupata mafunzo ya grassroots kuna vitu vipya vingi nimevipata ambavyo naamini vitanisaidia katika ufundishaji wangu wa watoto.
Nimeyapokea vizuri kwa sababu tunaimarisha viungo vyetu kwa sisi wadogo tu, kama tunavyokimbia kimbia na kucheza mpira tunaunganisha viungo vyetu. Kwa hata ukipata ajali, yani viungo vinakuwa ni rahisi kuunganika.
Najisikia furaha kuwa katika mazoezi haya ya mpira, na najua baadaye nitakuwa mchezaji mzuri wa mpira.
Umuhimu wa michezo bado umeendelea kuonekana hata kwa watoto wadogo. Jinsi gani tumeona wameshauri serikali kuweza kudumisha kitengo cha michezo mashuleni. Kutoka katika viwanja hivi vya Ilulu mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, hiyo ni taarifa ya John Kasembe moja kwa moja kutoka kule mkoani Lindi. Chama cha waendesha baiskeli wa mikoa ya Lindi na Mtwara wamelalamikia kukosekana kwa washiriki wa kujiunga na mchezo huo. Licha ya mikoa hiyo kuwa na waendeshaji wengi wa baiskeli, lakini bado kumekuwa na mwamko mdogo kwa wakazi wake kushiriki katika mchezo huo wa mbio za baiskeli. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Saidi Kengere ni katibu wa chama cha baiskeli mkoa wa Lindi. Anasema ameanza kufanya ziara ya kuhamasisha wakazi wa mikoa hii ili kushiriki katika mchezo huo ambao una matumaini ya kuuletea medali na heshima taifa.
Ni kuhamasisha kuwepo kwa mchezo wa baskeli katika mikoa ya kusini. Watanzania wengi wa kusini ni waendeshaji wa baskeli, lakini bado mchezo wa baskeli uko nyuma. Hii maana kwamba chama cha taifa kinapoandaa mashindano hakuna mkoa wowote wa kusini unayepelekwa wawakilishi.
Kengere ambaye pia ni mwalimu wa mchezo huo anasema sasa ni nafasi kwa makampuni makubwa kujitokeza ili kuweza kutoa hamasa ya watu kushiriki katika mchezo huo ambao unatarajia kuuletea medali ya heshima taifa.
Tunaweza kusema tumejitolea, mimi na huyu bwana mdogo unayemuona, gharama zetu zote ziko, lakini naomba kupitia vyombo vya habari au taarifa hii, mkurugenzi wa Azam ajaribu kuangalia baskeli ili tuweze kuona jinsi gani anaweza kuikwamua kama alivyoamua kuikwamua michezo mingine ambayo watu wameitupa mkono.
Hamis Mohamed ni mmoja wa wanafunzi ambaye amejitokeza na kujifunza mchezo huo, ambapo anatumia fursa hii kuwataka watu kushiriki katika mchezo huo kwani hufanya kuwa mwenye afya thabiti.
Baada ya kushiriki katika mashindano ya baskeli ya shule na Mwenyezi Mungu alinijalia nilipata nafasi ya kwanza.
Nikataka kujua wakazi wa mkoa wa Mtwara wanazungumziaje mchezo wa baiskeli.
Serikali itupie jicho lake kwenye mchezo wa baskeli, kwa sababu huko nako pia tunaamini kwamba tutatangaza nchi yetu kupitia baskeli. Pia Azam wajaribu kutupia macho baskeli, kwa sababu wao wako katika kupoteza mchezo, kwamba wajaribu kusponsor baskeli na wao basi baskeli ipate kujulikana kimataifa.
Serikali na wadau mbalimbali nchini wanapaswa kujitokeza kwa kuendeleza michezo kwa vijana, ikiwa michezo ni ajira ambayo inawachukua vijana wengi. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Shukran sana Mohamed Mwaya. Moja kwa moja katika wasaa wa maji ya kunywa hai, tarejea nawe baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Wakati ambako ulimwengu wa soka watashuhudia vipute vya aina yake katika michuano mikubwa ya vilabu barani Ulaya, kwa maana ya UEFA Champions League, FC Barcelona anayokupiga Lionel Messi ni moja kati ya timu zitakazoshuka dimbani siku ya Jumatano dhidi ya Juventus Turin. Kwa nyota huyo raia wa Argentina amekuwa na rekodi kadhaa za kuendelea kukumbukwa katika michuano hiyo. Taarifa zaidi hii hapa.
Huyu ni nyota anayeongoza kwa ufungaji hivi sasa mnamo ligi kuu soka nchini Hispania akiwa na jumla ya mabao 12. Mbali na kuwaka katika La Liga, bado mambo hayajamwendea sawa kunako UCL kama ilivyo kwa hasimu wake mkubwa Cristiano Ronaldo aliyeshindwa kutamba na La Liga hadi sasa.
Messi anahitaji magoli mawili kuweza kutimiza magoli 100 katika mashindano ya Ulaya, lakini mara ya mwisho kwake kufunga eneo tofauti na Nou Camp katika UCL ilikuwa wakati alipofunga magoli mawili dhidi ya Celtic jijini Glasgow mnamo Novemba 23 mwaka jana. Lionel Messi amefunga jumla ya magoli 16 katika mechi 18 alizocheza msimu huu, lakini anasafiri Jumanne hii kuelekea jijini Turin, Italia, akiwa na ukame wa mwaka mzima bila kufunga goli katika michuano ya Ulaya kwa vilabu kwenye mechi zilizochezwa ugenini. Tangu hapo Messi amecheza mechi 4 za ugenini, lakini ameshindwa kufunga katika mechi hizo zote. Msimu uliopita alishindwa kufunga katika mechi za vipigo vya 4-0 dhidi ya PSG ya Ufaransa na 3-0 dhidi ya Juventus ya Italia. Msimu huu tayari Barca wameshasafiri mara mbili kuikabili Sporting Lisbon ya Ureno na Olympiacos ya Ugiriki, na mechi zote hizo ukame wa Messi umeendelea kumwandama. Katika mechi 4 zilizopita za mashindano yote, La Pulga hajaona nyavu hata mara moja, huku mara ya mwisho kufunga goli ikiwa ni katika dimba la San Mames Barria mnamo Oktoba 28 mwaka huu, lakini ameshindwa kuwafunga Leganes, Sevilla, Olympiacos ya Ugiriki ambayo alicheza nayo akiwa na Argentina.
Mambo ya soka hayo. Moja kwa moja basi twende tukaangalie kule mkoani Mara ambako serikali imeomba wananchi wa mkoa huo kuiunga mkono timu ya Biashara United Mara katika michezo mitano iliyosalia kuelekea ligi kuu msimu ujao wa 2018-2019. Mkuu wa mkoa wa Mara ambaye pia ni mlezi wa timu hiyo Adam Malima amesema hayo katika mkutano wa hadhara na wa ufunguzi wa usajili wa vitambulisho vya taifa katika uwanja wa shule ya msingi Mukendo, manispaa ya Musoma mkoani Mara.
Hatujawahi kucheza ligi kuu, lakini nakuhakikishieni tumebakiwa na mechi 5, 4 tunachezea nyumbani, zote tutashinda, na mwaka ujao tutacheza ligi kuu katika mkoa wa Mara, na Yanga wakija watapigwa, na Azam wakija watapigwa, na Simba wakija tutawasamehe kidogo, watatoa draw, kwa sababu hapo tutakuwa mmemshika pabaya mkuu wa mkoa. Mara oye! Sasa wale wachezaji wetu wametutia fahari, wamekwenda Mwanza mechi ya ugenini, zilikuwa mechi mbili tunazihofu sana, wamemkanyaga Toto Africa goli 3-1. Wakaunganisha kule kule Dodoma. Hapo Dodoma viongozi wote, mbunge, waziri wote wakaenda kuishabikia timu yao, wakawapiga goli 1 kule kule. Kwa hiyo katika zile mechi mbili tulikuwa tuna hofu tutapoteza pointi nyingi, wamechukua zote 6. Wamepunguza kazi ya mechi za nyumbani. Sasa wakiwa wanacheza hapa Karume, tutajitokeza wana Mara, na mimi ndio nitakuwa shabiki wa kwanza pale, na kuhakikishieni, na tutajitahidi tuchangishane vijisenti vyetu hivyo hivyo, mtupe fahari mkoa wa Mara.
Nchini Ujerumani, baada ya mzunguko wa 13 wa ligi hiyo ngumu ulimwenguni kumalizika, kocha wa Bayern Munich Jupp Heynckes ameingia katika vichwa vya habari mbalimbali baada ya kuandika rekodi ya aina yake nchini humo katika soka.
Mwaka 2013, kocha wa sasa wa Bayern Munich Jupp Heynckes aliweka rekodi nchini Ujerumani baada ya kuwa kocha wa kwanza nchini humo kutoa taji la Bundesliga, DFB Cup na ligi ya mabingwa Ulaya katika msimu mmoja. Lakini wikendi hii kocha huyo kwa mara nyingine tena ameweka rekodi nyingine kubwa ndani ya ardhi ya Ujerumani baada ya kuwa kocha wa kwanza kushinda mechi 500 za ligi hiyo akiwa kama mchezaji na kocha pia. Ushindi dhidi ya Augsburg ulikuwa ni mchezo wa 716 kwa ujumla kama mchezaji na kocha, na huo ukawa ni ushindi wake wa 326 akiwa kama kocha Bundesliga, lakini kabla ya hapo alishinda mechi 174 kama mchezaji. Tarehe 14 Agosti mwaka 1965 ndipo safari ya Heynckes katika rekodi hii ilianza, huo ukiwa ni msimu wa tatu tu wa Bundesliga akichezea Gladbach, ambapo wiki tu baada ya kuanza kuitumikia timu hiyo alifunga bao lake la kwanza. Mwaka 1974 Heynckes alikuwepo wakati Gladbach wakiifunga Dortmund mabao 12-0, rekodi ya ushindi mkubwa katika Bundesliga, na Heynckes alifunga mabao matano katika mchezo huo, na ni mwaka huo huo ndipo alipoanza kucheza soka. Tokea Jupp Heynckes arudi tena kuifundisha Bayern Munich, alichukua mikoba ya Carlo Ancelotti. Klabu hiyo imekuwa na matokeo mazuri sana na sasa wako kileleni wakiongoza ligi kwa alama 32.
Taarifa ya Jupp Heynckes moja kwa moja natumalizia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikumbushe tu kwamba Tulikuwa na Bakhresa Food Products Limited, maji ya kunywa hai kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini usisahau kwamba kifurushi kile cha Mzuka Fasta kwa shilingi 7,000 kinakupa nafasi ya kuona chaneli za Azam TV na chaneli zingine kwa siku 7 mfululizo. Cha kufanya, kimbilia tunaenda kanunue na ulipie muda wako katika kingamuzi. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi, nikutakia usiku uliokuwa mema. Alamsiki.